Be able to participate in the economy of Kenya.
Zaidi ya wanawake 1500 wa mpango wa kuboresha bidhaa za kahawa eneo la Kipkelion wanatarajiwa kunufaika na mipango ya kupata fedha pamoja na mipango ya kutoa mafunzo. Haya yataafikiwa kupitia kuzinduliwa kwa shirika la wanawake kwenye viwanda vya kahawa mashinani. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, waziri wa kilimo kaunti ya Kericho Margaret Langat amewahakikishia wakulima wa kahawa kwamba serikali ya kaunti imejitolea kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu za kahawa za kiwango cha juu. Amesema kwamba serikali ya kaunti hiyo kwenye harakati za kubuni mgao wa kuwapa wakulima wa kahawa.
Women in Coffee ni kikundi cha wamama ambao tulipatiwa miche ya kahawa na wazee, ambapo saizi tumepata kuwa empowered na mama ako na miche ambayo ni yake yenye anajiandikisha kwa society yake akiwa na membership. Na vile tumefanya hivyo, wamama wakaweza kuregister, wakawa members, tukaform a sacco tukisaidiwa na Kipkelion Cooperative Union. Kama wamama wa Kipkelion tumeweza kufanikiwa, wamama tumeweza kuwa na ile hali ya kujitegemea.
Wamama ndio ngao muhimu katika kilimo hasa ya kahawa, na kwa mara nyingi wao ndio tunawategemea kuchuma kahawa, na tunataka kuimarisha uwezo wao kuweza kukuza kahawa kwa njia iliyo mwafaka kabisa, ndio tuweze kupata soko na pia kuweza kunufaika na mazao haya.
Are going to work hand in hand with our women, and not only women, but generally we want to talk about improvement in the entire sector of coffee. We provide seedlings to groups, good quality seedlings. Recently, our governor launched a group of people called agripreneurs, which we intend to excite the youth and women also to join agriculture, because agriculture as a business is more profitable and can absorb what we see in terms of the lack of employment opportunity.